Tunashukuru sana serikali yetu, tumepata mradi wa kuanzisha kituo mahiri cha kanda cha TEHAMA. Malengo ya huu mradi ni kuhakikisha kwamba kuna ujuzi ambao Watanzania kwa ujumla wanaupata kuhusiana na mambo ya TEHAMA, lakini huo ujuzi uwawezeshe kuweza kufanya kazi sehemu yoyote katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana mradi unaitwa EASTRIP, yani East Africa Skills Transformation and Regional Integration, ikiwa na maana kwamba mwanafunzi akisoma katika taasisi hii basi awe na uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote katika kanda. Sasa malengo pia makubwa ya huu mradi ni kuchochea wanafunzi wa kike kufanya masomo ya science. Ndio maana tumekuwa na kampeni mbalimbali za kuhamasisha hawa watoto ili waje waone kwanza watoto wa kike wenzao wanafanya nini, lakini kwa kuona huko basi nao wanaweza wakahamasika kuchukua masomo ya science na hatimaye kuwa mainjinia, lakini kuongeza udahili wa watoto wa kike kwenye taasisi za mambo ya ufundi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huu mradi utafanya ni pamoja na kujenga hostel ya wanafunzi wa kike, kwa sababu hostel pia ni changamoto sana inapokuja kwa wanafunzi wa kike, hasa kupenda kwenye kusoma. Kwa hiyo tutakuwa na hostel ya wanafunzi wa kike, lakini pia tutakuwa na hostel ya walimu kutoka kanda mbalimbali wanaokuja kutembelea. Lakini huu mradi umelenga sana pia kufanya kazi karibu na viwanda, industry kwa ujumla. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali ambao tutashirikiana nao katika kutekeleza huu mradi, lakini hawa wadau watakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tutasaini makubaliano ya jinsi gani tutashirikiana. Wengi tumesha saini, kuna baadhi ya makampuni tumesha saini, lakini tunahitaji tuwe na makampuni mengi zaidi kwa sababu mradi ni mkubwa sana. Kwa hiyo moja kati ya event ambazo zimejitokeza ni hii ya leo ambayo wanafunzi wa shule wanakuja kufanya, hasa wa kike wanakuja kufanya debate, lakini tumeona ni vizuri pia kuwatembeza katika mazingira mbalimbali ya taasisi waone watu wa science wanafanya nini, watoto wa kike wenzao wanafanya nini, na kweli wamefurahi sana na wameomba pia tuwatembelee mpaka shuleni. Kwa hiyo kiufupi hiyo ndo center ambayo tunaita Rafiki. Rafiki ni kifupi tu cha Regional ICT Flagship Center, ikiwa na maana kwamba ni kituo tumeweka hilo jina lionyeshe kama kuna urafiki fulani katika kupata access kwenye education, hasa kwenye mambo ya TEHAMA. Huu mradi kwanza Tanzania kuna miradi minne. Mradi mmoja ni wa kuanzisha kituo cha mambo ya usafiri wa anga aviation, ambao huo uko katika chuo cha NIT, lakini kuna mwingine ambao unahusika na mambo ya nishati jadidifu ambayo ni renewable energy, ni chuo cha ufundi cha Arusha. Sisi DIT tumepata bahati ya kuwa na miradi miwili, kwa hiyo tutaanzisha kituo cha umahiri kwenye upande wa uchakataji wa ngozi na teknolojia zinazohusiana, tunaita Center of Excellence in Leather Products and Allied Technologies. Lakini kingine ndicho hichi tunakiita Rafiki, ambao ni kuanzisha kituo cha kanda mahiri kwa ajili ya mambo ya TEHAMA. Mradi unaendelea kutekelezwa katika hatua mbalimbali na uko kwenye hatua nzuri tu ya utekelezaji, kwa sababu kama nilivyosema tutahitaji kujenga majengo na hayo majengo yana mchakato wake. Inapokuja majengo kuna makandarasi kuwapata na nini. Kwa hiyo tuko kwenye michakato ya kupata majengo, lakini pia pamoja na hayo majengo tayari tumeshakuwa na shughuli nyingi sana ambazo zinahamasisha hawa watoto wa kike kujiunga na taasisi yetu ya teknolojia kufanya masomo ya ufundi. Huu mradi unategemea kuisha mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo 2024 tunategemea tayari tuwe na jengo, lakini pia udahili sasa ndio utakuwa umeongezeka zaidi, kwa sababu kumbuka nimeongelea swala la hostel. Baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya tuwe slow katika kudahili wanafunzi wengi ni kutokuwa na sehemu ya kuwaweka hawa wanafunzi hasa wa kike. Lakini tumekuwa tukiongeza udahili siku hadi siku, na hata hivi hawa wanafunzi wanaokuja ni moja kati ya kampeni za kusisitiza kwamba wanafunzi wa kike wasome masomo ya science, lakini pia wana nafasi kubwa katika kujenga uchumi wa viwanda katika Tanzania.
Kwa sasa hivi sio mzuri sana, wanafunzi wa kike bado ni wachache. Hiyo sio taasisi ya teknolojia tu, taasisi nyingine zote zinazohusika na mambo ya ufundi bado kuna changamoto, na sio uwiano wa wanafunzi wa kike tu, hata walimu wa kike. Kwa hiyo pia kumbuka, tunapowatengeneza hawa wanafunzi wa kike watakuja kuwa future lecturers kwenye hizi taasisi. Kwa hiyo tutaongeza uwiano wa wanafunzi wa kike na kiume katika science, lakini ultimately tunakuja kupata pia uwiano mzuri wa walimu wa kike na wa kiume katika taasisi kama hizi za ufundi, kwa sababu hilo nalo pia linatoa reflection ya aina gani ya walimu mlionao na wanafunzi wangependa wasome vyuo gani au wachukue mchepuo upi kutokana na idadi ya walimu wa kike. Sisi hapa tumekuwa na walimu wa kike ambao wamekuwa wakijitahidi kusensitize watoto wa kike pia kuwaona kama wao wamekuwa successful, basi na wao. Hilo la kuongeza wanafunzi wa kike ni moja kati ya malengo, lakini lengo kubwa la huu mradi ni kuhakikisha kwamba tunatoa nguvu kazi ambayo ina umahiri wa mambo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu ndio kichocheo kikubwa cha uchumi hapo baadaye. Kwa hiyo tunapojenga kituo mahiri kama hiki, tutawezesha Watanzania wengi kupata hizo skills za TEHAMA, lakini kama nilivyosema, ajira sio za ndani tu, wanaweza pia wakapata ajira nje ya nchi kwa sababu watakuwa na zile skills ambazo zina meet international standard. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa na walimu mahiri, lakini tunahitaji vifaa vya kisasa ambavyo vitakuja sasa kwenye hilo jengo. Sasa hivi tuna mkakati mkubwa sana wa kuwaretool walimu. Walimu wetu tunapeleka kwenye industrial attachment ili wapate skills, ili baadaye center itakapokuwa imeshasimama sasa, then tunao walimu wa kutosha, tunao ambao tumewapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kozi mbalimbali. Lengo ni kujenga uwezo wa walimu ili waje watoe service katika kituo kwa ajili ya kutengeneza Watanzania wenye ambao ni mahiri katika maeneo ya TEHAMA. Kumbuka hii nchi inaendelea kufanya transformation na uchumi sasa hivi unakwenda wa kidigitali.
Nimefurahi leo kutembelea hapa DIT kwa sababu tumejifunza kupitia science, kuna vitu tunaweza tukagundua. Mfano tumeona gari la kutumia gesi na baadhi ya uvumbuzi ambao wamefanya wanafunzi wa hapa. Pia naishukuru DIT kwa kufungua milango ya wanafunzi kuja hapa, kwa sababu kwa kupitia hii DIT tumeweza kujua kwamba yani sio Marekani tu au sio Ulaya tu wanaweza kugundua vitu, ila hata sisi wenyewe wa Tanzania tunaweza kugundua vitu na tunaweza tukajiendeleza wenyewe. Naishauri serikali iboreshe mfumo wa elimu kwa science, kwa sababu tukijua sana yani science ikiwa ni inafundishwa sana mashuleni na kuwahimiza watoto wasome sana science, tunaweza tukaendelea wenyewe kiuchumi, kwa sababu kama tunaona gari la kutumia gas, instead of kutumia petrol and diesel tunatumia gas. Pia kwa kupata mashine zimegunduliwa hapa na wanafunzi wa hapa shule, hapa chuoni. Kwa ombi ya serikali emphasize sana masomo ya science mashuleni na DIT iendelee kuwatembelea wanafunzi wengi wanaosoma science ili wapende kusoma science waweze kugundua baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kusaidia Tanzania na duniani kote.
Kwa kweli hii itasaidia sana kuinua mambo ya viwanda kwenye nchi hii, kwa sababu hao wanaosoma wanakuwa tayari wanakuwa ndio wagunduzi wenyewe. Kwa vyovyote taifa linaingia gharama kubwa sana kuagiza wataalamu kutoka nje, wakati tunaweza tukawaibua hapa hapa. Hao vyote ambavyo wametuonesha pale vikipokelewa na taifa na vikawekwa kwenye matendo, kwa kweli tutakwenda mbali kiviwanda za sasa hivi.